Ndugu waalikwa, napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waandaaji wa Women Event Zanzibar wote, naomba tuwapigie makofi. Lakini kwa dhati kabisa nisiwe mkosefu wa fadhila, niwashukuru kwa kuona ipo haja ya kunichagua mimi niwe mgeni rasmi katika shughuli hii. Kwa kweli naweza kusema kwamba au niseme mmeniheshimisha sana. Asante. Tukio hili linalenga kuwainua wanawake kifikra, maarifa chanya, ambapo mada mbalimbali zilizoandaliwa siku hii ya leo, na imani kwamba waalikwa mmezisikiliza kwa makini na mtazifanyia kazi, kwa sababu mada ambazo zilizozungumzwa hapa zilikuwa ni mada za kujenga afya, biashara, ndoa, utanashati na kujipenda. Kwa hivyo haya yote pamoja na utunzaji wa fedha, haya yote yana lengo la kumuinua na kumkomboa mwanamke iwapo tutayasikiliza ama tumeyasikiliza vizuri na kuyazingatia, na hiyo ndiyo imani yangu kwenu. Taaluma ni muhimu sana kwa mwanamke, hasa wa karne hii ya 21. Wajasiria wengi, wajasiriamali wanafanya biashara, lakini anakuwa hajui aanzie wapi. Mradi amesikia kwamba kuna biashara na yeye anafanya, lakini kupitia mada iliyozungumzwa hapa, basi tumejua wapi tunaanzia, ama pale ulipo unajua sasa uende wapi. Lakini kama umekwazika, unajua pia nimtafute nani ili aweze kunishika mkono na nirudishe katika ile site. Watoto wangu ambao mliokuwepo hapa, mmejifunza mengi, ikiwemo suala la kutokuwa wategemezi. Wazee wenu wanawasomesha ili baadaye msije kuwa wategemezi. Sasa hivi mnawategemea wao. Lakini pia wanawake tumehamasishwa na tumesomeshwa vizuri kuhusiana na masuala ya ndoa, masuala ya urembo. Tujue namna ya kutunza urembo wetu, ikiwa ni pamoja na kujilinda na kujihifadhi na kujipenda na kujiamini. Hayo yote ni vichocheo vya kuwa mrembo. Kama tulivyozungumza, ili uwe mrembo lazima uwe na sifa nzuri, ili sifa zako ziendane na urembo wako. Wageni waalikwa, ni matarajio yangu kwamba shughuli hii itafungua ukurasa mpya katika kumpa mbinu za kisasa na ubunifu mwanamke katika kujikwamua na umasikini na hatimaye kufikia malengo endelevu. Natamani kuona kwamba tusiishie hapa. Naomba kama tulivyozungumza, tusiwe wategemezi, basi tuhakikishe tuwe tunakwenda pamoja na vyombo vya habari, tuwe tunasikiliza taarifa mbalimbali. Kuna wizara ya uwezeshaji. Ni vizuri wanawake tulioko hapa tukawafundisha na wenzetu. Tukiwa tunasikiliza tutaweza kujua kitu gani kule kipo, ile wizara inahusika na kitu gani. Uwezeshwaji, kuna mikopo. Kwa hiyo tusikae nyuma, tuipambanie ile mikopo. Ile mikopo imeletwa kwa ajili yetu sisi ili kuweza kujikomboa. Lakini mwanamke mzuri ni yule ambaye anaamua kumshika mwenziwe mkono. Tusiwe selfish. Wewe umepita njia hii na mwenzio umpe njia ili na yeye aweze kufika. Lakini sio umepita ile njia anakuuliza, unaona tabu kumfahamisha, unaona nikimfahamisha itakuwa hivi atanipita. Hapana, chako ni chako na chake ni chake. Kila mmoja amekuja kwa riziki yake. Kwa hiyo tushikane mkono. Nimefurahi sana kuona kwamba wajasiriamali wengi hapa wamejitokeza na kila mmoja alinadi biashara yake. Na bahati nzuri nimechukua namba, kwa sababu kila aliyesimama akaizungumza biashara yake, kwangu mimi nilikuwa na faida na wengine nilikuwa ninawaangalia, na ndio maana tukasema kila mmoja ni muhimu, kila mwanamke ni muhimu juu ya mwingine, kwa sababu Kuna alosema udi na mwingine akaja na competition yeye udi wa maji. Pengine kuna mwingine hajui kama kuna udi wa maji, pengine mtu amepata faida. Kwa hiyo unakwenda kujaribu, muangalie aliyefanikiwa amefanikiwa vipi. Mara zote muangalie aliyefanikiwa amefanikiwa vipi na changamoto gani alipitia. Changamoto alizopitia ziwe kwako wewe ni fursa, isiwe ukaogopa ukaona kapata changamoto kwa hiyo siwezi kufika. Umeona alikopita kule, haiwezekani. Hapana, jiamini. Ukijiamini utapambana, na ukipambana utafikia malengo. Kuwa na ndoto. Ndugu zangu waalikwa, naomba tu niwakumbushe kwamba wanawake wenzangu kuwa wanawake ndio walezi wa familia. Tumefundishwa hapa, daktari amekuja ametuonesha mfumo mzima wa umeng'enyo wa chakula unapokuwa. Sisi ndio ambao tutaitengeneza familia bora. Tupunguze marosti, tupunguze masalo, tutumie vyakula vyetu vya asili ambavyo tunavyo. Tanzania si masikini juu ya hilo. Basi tuhakikishe kwamba kwa siku basi unakosaje kula hata tunda? Najua kwamba hali zinatofautiana, lakini unapopata basi tujifikirie ili tuwe na afya bora ambazo tumezungumziwa hapa. Ndugu alikwa, napenda pia nitambue na mchango wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika awamu zote, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia ya Mapinduzi ya Zanzibar. Viongozi wetu wanafanya jitihada kubwa sana katika kuona mwanamke anainuka kiuchumi, mwanamke anajikomboa. Kwa hiyo sasa kazi ni kwetu kutumia zile fursa, na ndio maana nikasema tusitumie muda mkubwa kuangalia series tu toka asubuhi. Uko kazini, uko kibaruani kwako mwenyewe unafanya kazi zako, wewe unakumbuka series. Hukumbuki kwamba kila mmoja wetu hapa nimeona ana simu ya kuperuzi. Chukua muda wako, angalia, ndoto yangu ni hii, nataka nifike, kigezo changu ni Bi Zulekha. Bi Zulekha alifikaje? Ala, alipita njia hii. Ndani ya zile social media, katika mitandao kuna mambo muhimu ya kujifunza, ukiachilia mbali yale ambayo hayaendani na mila na silka zetu. Kwa hiyo tujifunze zaidi ili tuzalishe bidhaa nzuri zaidi, ili tuwe wadadisi. Ukijifunza zaidi unapata vitu vizuri zaidi, na utakuwa una fahari kwa sababu kila kitu utakuwa na mawazo mapya. Watafute waliofanikiwa, angalia kwenye mitandao ya jamii, na bahati nzuri siku hizi Google, hata kile kilichokuja kwa lugha ambayo sio ya kwako unaweza ikatafsiriwa kwa lugha ambayo unaitaka wewe. Kwa hiyo yule ambaye leo pengine alisema hapa anachora, anaweza kenda akaangalia maua mapya, akachukua na yale ya kwake, akakuta kitu kipya zaidi, au maneno ya watu wa mjini kimenoga zaidi. Anayeuza udi, anayepika udi, akenda akiangalia atakuta kumbe kuna kitu kipya zaidi. Lengo ni kujikomboa. Asanteni sana, nawapenda sana, na naomba tuhakikishe kila mwanamke anakuwa ni mlinzi wa familia kama tulivyosema, mtoto wa jirani yako ni wako. Kuna nyimbo utotoni tulicheza, ukuti ukuti wa mnazi, nyoka huyo anapita. Anapita wapi? Kwa jirani. Anapita wapi? Mwisho anaingia ndani ya nyumba yako. Alafu tunakuja kusema mwenzetu kaliwa na nyoka. Zile nyimbo zilikuwa zina maana sana. Ukuti ukuti wa mnazi, nyoka yuko wapi? Yuko kwa binani. Yuko wapi? Unasema na apite. Kumbe nyoka na apite, umemwona kabisa mbakaji na umemsikia, kwa sababu unasema mimi naogopa, mimi sijui kitu gani, anapita nyumba ya jirani, ikesha anakuja kuingia ndani kwako. Ukiliona baya liko kwa jirani yako, jirani mkorofi, jirani wa pili hata kuwa mkorofi, Daima akiwa wa kulia kwako mkorofi na kushoto kwako mkorofi, una tatizo. Kwa hiyo tukaeni pamoja, wanawake liwe letu moja, ulezi ni wa kwetu sisi. Sisi ndio tunaowatengeneza. Tunawatengeneza wanaume kwa sababu tunawalea. Mtoto akiharibika anakuwa, lakini akitengenea vipi? Kwa hiyo watoto wote ni wetu, tuhakikishe tunaleana vizuri, tunakuwa na tabia nzuri, tunakuwa warembo ambao tunatajika. Warembo oye! Asanteni sana, nawapenda. Rasmi kwamba shughuli yetu hii ambayo imetukusanyisha wanawake warembo, wanawake wazuri, wanawake watanashati, waelewa, tumeufunga rasmi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online